Uwezo wetu wa kuwa na kuwa na kupa. Nimesahau. Hello, mambo, karibuni tena katika chaneli yetu. Leo tuko kwenye ile section ya psychology. Tunakuwa tunaelimishana, tunasaidiana, tunaongozana tu hivyo. Kupitia nini? Kupitia testi ndogo tu ambayo unaweza ukaichagua. Mimi nikaangalia uwezo wako na ni uwezo wako, udhaifu wako, nikakwambia, tukashauriana jinsi gani maisha yanavyoenda. Mara nyingi tunapenda kutumia picha ya vitu ambavyo utachagua wewe, ndio uwezo wako utaonekana hapo. Yani wewe utaonekana ni mtu wa aina gani kupitia hicho kitu. Haya, leo nakuletea testi ndogo tu ambayo katika picha ambayo nitakupa jibu utakalolichagua wewe ndio litakuonesha wewe ni mtu wa aina gani unapokuwa katika matatizo. Unapokuwa katika matatizo, yani unapopata matatizo, unapopata challenge, unapopata misukosuko, ni mtu wa aina gani, una react vipi kwenye ile tatizo kwa haraka haraka, una react vipi? Nitakupa majibu haya. Twende. Sheria yetu ni ile ile. Unaangalia picha, una comment kwa haraka haraka, yani usiangalie, usiwaze, unaangalia kwa haraka haraka, umeona nini, una comment pale. Kama macho yako yameona vitu viwili kwa wakati mmoja, ene comment pia si mbaya, ila usiwaze sana kuangalia mara mbili mbili, wewe tu pap, umeona nini. Haya, twende kazi. Kwa wewe mgeni, usisahau kufollow my Instagram na YouTube channel, utafaidi vitu vingi sana. Haya, twende kwenye mambo yetu.
Haya, unavyomwangalia huyu nyau au huyu paka anapanda ngazi ama anashuka ngazi. Angalia kwa makini akili yako na macho yako, kisha unijibu hapa. Jibu utakalonipa hapa, nitakwambia udhaifu wako katika kutatua matatizo na nini ufanye kujiepusha ama kusonga mbele.